Wa miungu, usifiwe Baba yetu wa mbingu na nchi, katika Yesu Kristo Bwana Mungu mwenye uweza wote na mamlaka siku zote na nyakati zote. Asante kwa wakati huu mzuri tena, na jina lako litukuzwe. Ninakusalimu katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme na Bwana. Karibu sana mpendwa mtu wa Mungu, ukasikilize ukaabudu katika ibada hii njema kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba, ili uendelee kujengwa nafsi yako na kubarikiwa. Karibu tuombe. Baba, tawala wewe, simama wewe, Yesu wa Nazareti. Ninakushukuru na ninaomba rehema na neema kwa ajili yangu na kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Ninaomba tusamehe, ninaomba tutakase kwa damu yako, ninaomba tutakase kwa damu yako, takasa kila mmoja. Ninaomba fadhili zako kwa ajili yetu sote katika huduma hii, e Baba Mungu mwenye nguvu. Ninaomba rehema zako, uturehemu e Bwana, utuoshe kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba pia endelea kumuongoza na kumlinda kila mmoja apate kusikiliza. Wengine wana huzuni, wengine wako katika hofu, mashaka. Ninaomba ukawatulize kwa neno lako sasa, ukawahudumie Baba. Ninaomba nguvu zako zipenye kila mahali, ziendelee kutawala mahospitalini, majumbani, mashambani, safarini. Roho Mtakatifu, endelea kuwajaza na neema yako na nguvu zako ziwe pamoja nao. Baba, Bwana wa utukufu, tawala unawezesha huduma hii. Mungu Roho Mtakatifu, miliki wewe kwa utukufu wa jina lako. Amina. Karibu mpendwa mtu wa Mungu, tupate kuimba, tumwimbie yeye astahilie kusifiwa milele na milele, Yesu Kristo. Karibu sana, karibu na wewe Mungu wangu.
Umesema mwenyewe ya kwamba huko mbali lakini upo karibu. Ninaomba uweza wako wavute watu wako walio na huzuni, walio na machozi, walio na maombolezo, walio na vifungo na taabu katika namna mbalimbali. Ninaomba neema yako. Walio na hofu na mashaka, neema yako iwasaidie, tusaidie. Wanaofikiria kwamba watafanikiwa kwa nguvu zao, ninaomba sauti ya Roho Mtakatifu ikaseme na wao sasa, wajue ya kwamba si kwa uwezo wao kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana, bali ni kwa Roho wa Bwana. Kwa jina la Yesu, amen. Karibu mpendwa mtu wa Mungu, tuendelee sasa kwenye neno la Mungu. Tulijifunza pia kwa habari ya Mungu anashughulika na mahitaji yetu. Mungu anashughulikia mahitaji yako, mahitaji yetu. Na hivyo tuendelee tena ya kwamba mkabidhi Yesu njia zako zote, mkabidhi Yesu njia zako zote, kwa sababu Yesu anafanya, atafanya. Mkabidhi njia zako zote, kwa sababu anajishughulisha na mambo yako au mambo yetu, basi mkabidhi njia zako zote. Zaburi ya 37 mstari ule wa 5. Zaburi ya 37 mstari wa 5 anasema, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Atatokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama dhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Amen. Nimesoma mpaka mstari wa 7. Mungu anajishughulisha na mambo yako, anashughulikia mahitaji yako. Hivyo basi neno la Mungu tena linaendelea kutufundisha katika muda huu mzuri tena, mkabidhi Yesu njia zako zote. Anasema mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Asilimia kubwa kabisa ya maisha yetu wanadamu inategemea au inahitaji njia. Asilimia kubwa maisha ya mwanadamu kwa sehemu kubwa yanahitaji kitu kinachoitwa njia ili kumfikisha anapotakiwa kufika. Bila njia mtu hawezi kufika. Tunahitaji njia ya kutoka nyumbani kwenda mjini, tunahitaji njia ya kutoka nyumbani kwenda shambani, tunahitaji njia ya kutoka nyumbani kwenda kwenye biashara, tunahitaji njia ya kwenda mbinguni, tunahitaji njia ya kumwendea Bwana, tunahitaji njia ya kwenda maofisini, tunahitaji njia katika biashara, tunahitaji njia katika masomo, tunahitaji njia katika kila eneo la maisha. Tunahitaji njia, na njia ambayo neno la Mungu linatuelekeza kwamba mkabidhi Bwana njia yako naye atafanya. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Na tena nasema ataitokeza na haki yako. Unatafuta haki, unahitaji njia. Unatafuta haki ya kweli, unahitaji njia. Hata wanaotafuta dhuluma wana njia ya dhuluma ambayo watapita ili wapate hiyo dhuluma au rushwa. Lakini wanaotafuta haki ya Bwana, basi Mungu anasema kwa neno lake akitufundisha tumkabidhi njia zetu, tumtumaini naye atafanya. Alafu ataitokeza haki yetu, ataitokeza kama jua linavyoweza kuchomoza asubuhi. Tunakumbushana tena siku ya leo saa hii kwa habari ya neno la Mungu. Inawezekana umeshasoma mara kwa mara, leo tena anaendelea kutukumbusha. Roho Mtakatifu anatukumbusha, mkabidhi Bwana njia yako, kabidhi Yesu njia yako. Na usiwe na njia za kwako binafsi. Njia za kwako zisizo na Bwana zitakupoteza, utakula hasara, utapata shida, utateseka. Hivyo mkabidhi Bwana. Maisha yetu yanahitaji njia ili kufika, ili kutufikisha, ili kutuwezesha, ili tuweze kufikia kusudi na lengo. Na ndipo neno la Bwana linasema njia hiyo tunayohitaji tuhakikishe tunaye Bwana katika hiyo njia. Hakikisha Yesu naye katika hiyo njia. Usiwe ni njia ya kwako mwenyewe au ni njia ya kwako na watu, lakini Yesu hayupo. Ikawe ni njia ya kwako na Yesu, Au ni njia ya kwako na watu pamoja na Yesu Kristo yupo pamoja nawe katika njia hiyo. Na sio kila njia inaweza ikakufikisha au ikamfikisha mtu mahali anapotakiwa kufika. Sio kila njia inaweza kufikisha mtu mahali anapotakiwa kufika akafika salama. Sio kila njia, kwa sababu kuna njia za namna mbalimbali. Zaburi ya 68, Zaburi ya 68 mstari wa 20, alafu Mithali 14, Mithali 14 mstari ule wa 12. Mithali sura ya 14 na mstari ule wa 12 anasema maneno haya. Mithali, nianze na Mithali alafu nirudi kwenye Zaburi. Mithali sura ya 14 na mstari ule wa 12, neno la Mungu linasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni nini? Anasema ni mauti. Iko njia inawezekana kuwa sawa machoni pako au machoni pa watu, wakaona ni njia iliyo sawa, wakaona wako sahihi, lakini mwisho anasema inakuja kutokea mauti. Kwa hiyo sio kila njia inaweza ikamfikisha mtu. Njia nyingine zinapeleka watu kwenye mauti, kwenye mashimo, kwenye hasara, kwenye hatari, kwenye vifo au kwenye mahangaiko na kuteseka. Ziko njia za kupoteza, na ndio sababu wanasema tumkabidhi Bwana njia tuliyo nayo, njia ya kutafuta fedha, njia ya kumtafuta Mungu, tumkabidhi yeye atupe hekima na maarifa namna ya kumtafuta, kwa sababu njia za Mungu wetu ziko juu sana. Njia ya Mungu wetu ni njia ya juu mno, hatuwezi kuichunguza kwa kawaida tukaijua. Lazima tumkabidhi au tujikabidhi kwake atuongoze yeye. Na ndipo anasema kwamba ziko njia zingine huleta mauti katika maisha ya mwanadamu, huleta maangamizo katika maisha yake. Kwa hiyo angalia njia uliyoichagua ni njia ambayo ina Bwana au haina Bwana. Inawezekana hiyo njia imejaa wanadamu, mawazo ya wanadamu, fedha ya kibinadamu, mipango ya kibinadamu, lakini Bwana umemwacha. Ukimwacha Bwana atakuacha. Hakikisha Yesu ana njia yako, yuko katika njia yako, uko pamoja na Bwana Yesu katika hiyo njia unayoiendea. Bwana Yesu akubariki sana mpendwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu akutie nguvu sana mpendwa msikilizaji. Bwana Yesu akuneemeshe tena. Bwana Yesu akufunulie na macho yako ukaijue njia unayoiendea ni njia iko na Bwana au haiko na Bwana. Roho Mtakatifu akusaidie na kuombea katika jina la Yesu, akufanikishe, akufunulie pate kuelewa. Kwa anasema iko njia inaweza kuonekana kuwa sawa machoni pa watu, mwisho inakuwa mauti. Bwana akusaidie usije ukawa na njia itakayokuzalishia mauti katika biashara, katika ndoa, katika utumishi, katika huduma, katika maisha yako ukapata mauti. Bwana akutoe na kuvute, akuondoshe katika hiyo, akuwezeshe kukaa kwenye njia ambayo mwisho wake utaona uzima, utaona amani, utaona furaha, utaona baraka, utaona matunda mazuri, matokeo mazuri, sio matokeo mabaya. Na ndilo kusudi na mpango mzuri wa Yesu. Saa hii unaponisikiliza, Bwana anaziona njia zako, njia zako zote, na yeye anayo njia ambayo atakupa wewe iliyo bora zaidi. Haleluya. Haleluya. Lakini ukisoma katika Zaburi ya 68 mstari wa 20, Zaburi ya 68 ukisoma mstari ule wa 20 anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Njia ya kutoka mautini. Kwa hiyo inawezekana hapo unaponisikiliza ulishapotea au ulishaingia pabaya, ulienda na njia ambayo imeleta mauti kwenye mifugo, kwenye shamba, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye maisha yako, kwenye masomo yako, kwenye uzee wako, kwenye ujana wako. Inawezekana ilitokea mauti kwa sababu njia uliyokuwa umeichagua hapo awali ilikupeleka kwenye mauti, kupeleka kwenye hasara, ilikupeleka kwenye magomvi, ilikupeleka ikakuingiza kwenye mapori. Sasa Mungu wetu ni Mungu wa kutuokoa.
Kutoka kwenye njia za mauti na kuturudisha kwenye njia salama, kwenye njia ya uzima, kwenye njia bora, kwenye njia ambayo itatufikisha kwenye mashangilio, kwenye ushindi, wala si kwenye kupotea. Kwa hiyo Mungu wetu, Mungu mwenye njia ya kutuokoa. Katika Zaburi ya 68 na mstari huu wa 20 anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Ni Mungu aokoaye. Anatuokoa na nini? Na njia za kutoka mautini. Kwa hiyo Mungu Jehova, Yehova, jina lilotumika sana wakati wa Agano la Kale na hata sasa tunalitumia kwamba Jehova Bwana Yesu Alfa na Omega anayo njia ya kutuondoa kutoka kwenye mauti. Na ndio sababu Yesu alipokuja, alikuja akatuletea njia, njia ambayo ni njia ya kweli yenye uzima, yenye nuru, isiyopoteza, isiyokupeleka mautini, bali ni njia itakayokupeleka uzimani na kwenye ushindi duniani na mbinguni, duniani na mbinguni. Haleluya! Mungu wetu ana njia ya kututoa mautini. Kwa hiyo saa hii kama umekaa na unaona kabisa umepotea, hauna njia tena, huko njia panda, hata huko wimbo ule unaoimba kwamba hata nikifika njia panda, yeye aonyesha njia. Yesu ndiye kiongozi wangu. Naamini namba ile ya 58 au 59 pale. Anasema Yesu ndiye kiongozi wangu, hata nikifika njia panda, yeye aonyesha njia ya kufikia kwake. Yesu akuonyeshe njia, njia nzuri. Yesu awe kiongozi wako asubuhi, mchana, jioni, usiku, majira na nyakati zote, ili upate kufika mahali pa kushangilia. Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu anayetupatia njia ya kututoa mautini, kutuingiza uzimani, kututoa gizani, kutuingiza nuruni, kututoa kwenye hasara, kutuingiza kwenye faida, kututoa kwenye magomvi, kutuleta kwenye amani na utulivu. Si Mungu wa kutupeleka mapotevuni, bali kuwa salama kabisa. Ndiye Mungu tuliye naye. Uwe na Mungu huyo, umwamini huyo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Jina la Bwana Yesu liendelee kuhimidiwa sana ndani ya nafsi yako katika jina la Yesu. Yesu alituletea njia, Yesu alituletea njia, njia itakayotusaidia, njia inayotusaidia, njia ya kutuponya, njia ya kutuokoa, njia ya kutuvusha kutoka maangamizo, kutoka uharibifu. Waebrania sura ile ya 10, Ebrania sura ya 10 mstari ule wa 20. Ebrania sura ya 10 na mstari ule wa 20. Ebrania 10:20 nasema njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Haleluya. Mstari wa 21 anasema na kwa kuwa na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Haleluya. Huyu ni Yesu. Kirudi nyuma mstari wa 19 anasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Ndipo mstari wa 20 anasema hivi kwamba njia ile aliyotuanzia, njia ile aliyotuanzia. Kwa hiyo iko njia ambayo Yesu alikuja akatuanzishia. Maanake imeanzishwa kwamba haikuwepo, haikuwepo, haikuwepo. Sasa ameileta njia iliyo mpya, njia iliyo mpya. Alafu hapo hapo anasema ni njia iliyo hai, njia iliyo hai. Maanake kuna njia zina mauti, kuna njia zimekufa, haziwezi kukufikisha. Maana yake mbele kuna kifo, mbele kuna ukuta, mbele kuna kizuizi. Lakini mkabidhi Bwana njia yako ili aitengeneze. Kama ina mauti, mauti iondolewe, ama akurudishe, akupeleke njia ya haki. Kabidhi Yesu, kabidhi Yesu mawazo yako, kabidhi Yesu akili zako, kabidhi Yesu mipango yako yote, mipango yako yote. Mkabidhi Bwana Yesu Kristo ambaye yeye ametuanzishia njia iliyo mpya, iliyo hai, iendayo mahali patakatifu, njia ambayo haina maangamizo, haina balaa, haina mikosi, haina uharibifu, bali ina kilicho chema na salama.
Atukuzwe sana Yesu, ya kwamba anasema njia ile aliyotuanzishia iliyo mpya ni njia mpya, si ya zamani tena, njia mpya, njia mpya. Kwa damu ya Yesu tumepata njia mpya. Itia damu ya Yesu kwenye njia zako, kwenye biashara yako, kwenye nyumba yako. Itia damu ya Yesu kwenye gari yako unapoendesha, kwenye pikipiki, itia damu ya Yesu kwenye pikipiki. Hata kama kwenye baskeli, itia damu ya Yesu unapoendesha, kwa sababu damu ya Yesu imetutengenezea njia. Damu ya Yesu imetutengenezea njia, njia iliyo hai, njia iliyo mpya, njia ambayo ina uzima, haina mauti. Damu ya Yesu imeondoa kila mauti na imeleta uzima. Mungu akubariki sana, akutunze, akusaidie, uendelee kuiona njia ya Bwana. Itia damu ya Yesu. Damu ya Yesu isafishe macho yetu, macho yetu yapate kuona njia hiyo ya Bwana. Damu ya Yesu isafishe fikra zetu, mahali petu, ili tuendelee kutembea katika uwepo wa Bwana. Na unasema njia hiyo ni njia iliyo mpya. Pokea njia mpya sasa katika jina la Yesu. Njia ya zamani wewe ikafirie mbali, uiache hiyo njia. Bwana akupe njia mpya ambayo ina vitu vipya, ambayo ina mafanikio mapya, ina nguvu za Bwana, ina uhai. Vitu vyako havitakufa, maisha yako hayatakufa, kazi zako hazitakufa, uchumi wako hautakufa, kwa sababu njia ya Bwana i mpya tena i hai, itafanya vitu vyako kuwa hai, kwa sababu ukitembea ndani yake ule uhai utaviuisha hata vilivyokufa. Rudi kwenye njia mpya ya Bwana, mkabidhi Bwana akupe njia mpya. Jikabidhi kwa Yesu, Yesu akupe njia iliyo mpya tena iliyo hai, njia ambayo imetengenezwa kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ina kazi nyingi na kubwa na thamani za kipekee: kukomboa, kutakasa, kututia nguvu, kutupigania, kutupa ushindi dhidi ya yule adui Ibilisi, kwamba tunamshinda kwa damu ya Yesu. Lakini pia damu ya Yesu imetengeneza njia, njia, njia iliyo mpya, njia iliyo hai, njia iliyo na uzima, damu ya Yesu. Kwa hiyo itia damu ya Yesu unapotembea, itia damu ya Yesu hata kwenye miguu yako, itia damu ya Yesu mahali pa malango yako, pakafunikwe kwa uweza wa Bwana. Asifiwe sana Yesu wa Nazareti aliyemwaga damu yake ili tuletee njia. Kwa hiyo tutembee tukiwa hai, tukiwa wapya na vitu vipya, mawazo mapya, fikra mpya, imani iliyo teule takatifu itokayo kwa Bwana. Yesu akusaidie. Endelea kupewa njia hii. Tamani kuingia kwenye njia mpya na iliyo hai. Tamani kwamba Bwana awe ndiye anakuongoza katika njia zako zote. Mkabidhi Bwana, usijikabidhishe mwenyewe wala ukakabidhi watu, bali Bwana Yesu mwenyewe Kristo awe njia yako, njia iliyo hai. Damu ya Yesu imetutengenezea hiyo njia. Weka tumaini lako kwa Yesu, weka tumaini lako kwa Yesu. Anasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini. Mkabidhi alafu weka tumaini kwa Bwana Yesu. Weka tumaini lako kwa Bwana. Katika ile Zaburi ambayo tulisoma ya 37 amesema pia umkabidhi, lakini pia umtumaini. Alafu jambo la pili anasema naye atafanya. Mtumaini, mkabidhi, umtumaini, mkabidhi, tumaini, alafu Mungu anafanya, atafanya. Kwa hiyo Mungu amekusudia kufanya jambo katika maisha yetu, na ndipo anasema ni pale tunapomtumaini. Tumaini lako likae kwa Bwana, tegemeo lako, imani yako iweke kwa Yesu zaidi. Endelea kuiwekeza imani yako kwa Yesu zaidi, endelea kuchipuka, endelea kuwa mpya, endelea kuinuka, endelea kusonga mbele. Weka imani kwa Yesu na tumaini lako liwe kwa Bwana. Tumaini letu liwe ni katika Bwana. Tunamtazama yeye peke yake, kwa kuwa yeye ndiye msaada wetu. Anasema ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama dhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana. Hapo anahitaji tuwe na utulivu. Weka utulivu, uwe na utulivu kwa Yesu wakati unapongoja akujibu.
Una maombi umeomba, una haja ulizo nazo, endelea kumkabidhi Bwana. Na anasema tumaini, yeye atafanya. Anasema ukae kimya mbele za Bwana, umngojee kwa saburi, kwa uvumilivu, kwa utulivu, mngoje, anafanya. Kijana, usiwe na papara, usiwe na haraka. Wewe kijana unanisikiliza, usiwe na mahangaiko ndani ya moyo wako, weka utulivu, tulia. Yesu anajua, anaona, anaweza. Anajua yote, anaona yote, anafahamu yote, anaweza yote kwenye maisha yetu. Atakusaidia, atakupigania, atakuwezesha, vitu vyako havitakufa, ataviweka viwe hai, kwa sababu akikupa njia, hiyo njia ina uzima, hiyo njia ina upya, itakupa uwe na uhai hakika. Kwa hiyo mtumaini, tegemee, tuwe na utulivu katika kuomba, katika kungoja, katika kusubiria. Anasema utulivu ukawepo, usiwe na haraka haraka wala papara, kwa sababu ana wakati wake, ana muda wake, ana saa yake ambayo amekwisha kuikusudia, naye atafanya. Haleluya, haleluya. Jambo la msingi lingine tumalizie ni hili kwamba endelea unapomngoja Bwana kwa kimya. Anasema uwe kimya mbele za Bwana, umgoje, umgoje naye atafanya. Huku akiendelea kutuambia katika Wafilipi, akitupa kitu kingine katika Wafilipi pale anatueleza Wafilipi sura ile ya 4 na mstari ule wa 6. Anasema Wafilipi 4:6, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Ukae kimya mbele za Bwana, uwe na utulivu mbele za Bwana, usisumbuke, usiwe mtu wa masumbufu na mahangaiko, ila anasema tutulie. Alafu anasema katika kila neno tusali, tuombe pamoja na shukurani, tumkabidhi yeye. Alafu anasema haja zetu na zijulikane kwa Bwana, haja zetu zijulikane kwa Bwana. Ndiyo maana nyingine ya mkabidhi Bwana njia yako au njia zako. Kabidhi Bwana njia yako. Kwa maana nyingine, haja zetu na zijulikane na Mungu. Kila kilicho ndani ya mioyo yetu na akili zetu tuhakikishe tunamweleza Baba wa mbinguni Yesu Kristo, tuhakikishe tunazipeleka kwake, tuhakikishe tunampa yeye, tunamwambia yeye, tunamkabidhi yeye, tunamhitaji yeye ahusiki, ashughulike. Na ameshasema kujishughulisha sana kwa mambo yetu, basi anasema haja zetu na zijulikane kwa Mungu. Alafu anasema mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote ikawahifadhi mioyo yenu, ikahifadhi moyo wako na nia zetu zilizo katika Kristo tukahifadhiwe. Nia zetu tuziweke kwa Kristo, njia zetu tuziweke kwa Kristo, maombi yetu kwa Kristo, haja zetu zote kwa Yesu Kristo, na tumaini letu kwa Bwana, imani na pamoja pia kwa Bwana Yesu Kristo aliyetupa hiyo imani. Weka imani kwa Yesu, weka tumaini kwa Yesu, kabidhi Yesu njia zako, haja zako za moyo wako wote zipeleke mbele za Bwana. Jana nikasema mkumbushe, andika, andika. Anasema nikumbushe, eleza mambo yako pate kupewa haki yako. Mweleze, mwambie, yeye atafanya. Neema ya Kristo na uweza wake na nguvu zake zikawe pamoja nawe wakati wote na majira yote. Msikilize Roho Mtakatifu, mwambie, endelea kumkumbusha Mungu, endelea kumweleza, endelea kuzipeleka mbele za Bwana haja ya mioyo yako. Usiwapelekee watu haja ya mioyo yako, kilicho ndani yako. Usianze kuwalalamikia au kuwalilia wanadamu, mlilie Bwana. Kama ukimwambia yule ambaye Roho Mtakatifu atakuongoza, mwambie akusaidie kuomba, ila si vinginevyo, akusaidie kufanya maombi, au ikiwezekana vile anaweza kukusaidia, msaidiane, ili Bwana ajue, Ili Bwana afahamu. Lilie Yesu, mwite Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Haleluya! Karibu sasa, twende kwenye maombi. Na wakati tunapoingia kwenye maombi, andaa moyo wako kupokea kwa imani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, andaa na sadaka yako ambayo utaiunganisha na ibada hii, utaiunganisha na maombi haya, utaiunganisha na neno la Mungu, kwa sababu kila ibada ina sadaka. Hata kwenye ibada za misiba wakati mwingine tunatoa sadaka, hata tukienda kwenye sherehe ndogo ndogo zingine tunatoa na sadaka. Basi na huduma hii ya kimungu itolee sadaka, ili pia Mungu aendelee kutukuzwa na kazi yake iweze kusonga mbele, kwa sababu inahitaji sadaka, inahitaji fedha nyingi kwa ajili ya kuendelea. Karibu kwenye maombi saa hii, na Bwana Mungu yuko tayari kukuhudumia. Peleka imani yako kwa Bwana tunapoenda kuomba. Leta mahitaji yako, mwambie Yesu. Ikiwa utanisikiliza tu nikuombee, lakini endelea kusema kwa ndani ya moyo wako. Lakini nawe natamani uwe unasema, uwe unafanya, uwe unahudumu huko ndani yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya neno lako. Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya neno hili. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Asante kwa ajili ya kusikiliza, kuamini. Asante kwa kusikia maombi yake na haja yake. Asante kwamba pia unaenda kupokea na sadaka yake aliyo nayo. Bwana, unajua njia zetu zote. Ninaomba nguvu yako sasa ikaingilie kati ile njia ambayo ni ya kupotea, ile njia ambayo ina mauti, ile njia ambayo ina hasara. Sasa naifunga kwa jina la Yesu, naifunga isiwepo tena mbele yetu, isiwepo tena mbele ya msikilizaji na wewe mtazamaji. Hiyo njia ya kupoteza iliyoanzishwa na marafiki, iliyoanzishwa na maadui, yaliyodanganyika, ninaomba Yesu kwa jina lako, hiyo njia sasa mimi naamuru ikafungwe kabisa, ikaondolewe mbele yake, akaione njia mpya iliyoanzishwa na wewe Yesu, akaione njia mpya iliyoanzishwa na wewe Yesu, kwa damu yako, kwa damu yako, hiyo njia mpya iendayo uzimani, hiyo njia mpya iliyo hai Bwana, isiyo na kufa kufa, isiyo na mauti, isiyo na hasara, isiyo na magomvi na uharibifu. Ninaomba Yesu, oh, neema yako itusaidie kutembea kwenye njia hiyo. Huyu msikilizaji na mtazamaji, ninaomba e Bwana umsaidie avutwe kwenye njia ya Bwana, na fikra zake, akili yake, moyo wake akukabidhi Yesu, akukabidhi Yesu. Roho Mtakatifu tawala, tawala ndani yake. Pokea sasa, anasema ndio, ndio kwa Bwana. Anakukabidhi mawazo yake, anakukabidhi fikra zake, akili yake na mahitaji yake na maombi yake, anakukabidhi wewe Yesu. Anakuja kwako sasa. Niomba mpokee Bwana, pokea mtu huyu, pokea huyo mama, pokea huyo babu, pokea huyo bibi, pokea huyo kijana, pokea huyo kijana wa kiume na wa kike, pokea maombi yake, pokea Bwana, msikie, msaidie. Roho Mtakatifu msaidie. Ona, alipotea, alipotezwa, alidanganyika, amekula hasara, ameingia kwenye shida. Sasa Yesu, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba uweza wako, apate kuponywa, apate kuokolewa, ndoa yake, kazi yake, utumishi, huduma, biashara yake, watoto wake, maisha yake, mifugo yake, kila kitu. Yesu mtawala, naomba tawala, naomba miliki, naomba wezesha, naomba ponya, naomba okoa. Rehema zako, rehema zako, rehema zako, fadhili zako, uweza wako, Jehova Yire, Jehova Nisi, Jehova Shama, Mfalme mkuu, naomba ponya, ponya nafsi na fikra kutoka njia za uharibifu, njia za mauti, njia za kupotea. Iko njia ionekanayo kuwa sawa mbele zetu, e Bwana, lakini wakati mwingine zinapoteza, ni njia zenye mauti. Tuondolee njia za mauti, muondolee njia ya mauti, msikilizaji, mtazamaji huyu, na kuomba e Bwana, iondolee Tanzania njia ya mauti katika uchaguzi mkuu ujao. Oh, tupe njia ya kuingia kwenye uchaguzi ulio wa haki, uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali kuu. Oh Yesu, tusaidie Tanzania iwe na njia, njia ya uzima, isiwe na njia ya maangamizo wala njia ya mauti. Ponya Tanzania Jehova, Ponya Tanzania Jehova, ponya Tanzania Bwana Yesu. Bwana Yesu, nguvu zako zikaitawale Tanzania, damu ya Yesu ikanene mema kwa Tanzania yote, kaskazini na kusini, mashariki na magharibi, katika uchaguzi wa mwaka huu na mwaka ujao, katika uchaguzi mdogo na mkubwa, katika kanisa, hiyo damu yako ikanene mema kwa watumishi wote, kwa watakatifu wako wote, ili tuzidi kuiona njia, njia ya uzima, njia ya Bwana, njia ya uzima, njia ya wokovu, njia ya baraka, njia ya Bwana ambayo Bwana njia ya kupendeza. E Bwana, wewe ni Mungu wa kuokoa, hutuokoa na njia za mauti. Wewe ni Mungu wa kuokoa, hutuokoae kutoka njia za mauti. Iokoe Tanzania na njia za mauti, damu zisimwagike, mavurugu yasitokee, haki ikatendeke, uhasama usiwepo. Yesu, iponye, bariki Tanzania, ihurumie Tanzania Bwana, ihurumie na kanisa lako, kanisa lako lisimame imara kwenye nuru ya Bwana, kwenye njia ya Bwana. Tusichague njia za kwetu, tusiende na njia za kwetu wenyewe. Iangazie kanisa lako la Tanzania na Tanzania. E Jehova, tuwe na njia ya Bwana, tutembee na njia ya Bwana. Watoto, vijana, wazee, viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali, mahali pote Bwana, watumishi wako katika kanisa, ruhusu neema yako, ruhusu njia ya kwako, tukae njia ya Bwana, tuende na njia ya Bwana, tusiende na njia za kwetu, tusiende na njia za kwetu, tusiende na njia za kwetu wenyewe, bali tuende na wewe Bwana, penye biashara, penye uchumi, kwenye kazi, maofisini, mashambani, kila mahali mahali ya Bwana, kwenye familia zetu, ruhusu neema yako, tupate njia ya Bwana, tupate njia yako Bwana, njia iliyo mpya, njia iliyo na uzima, njia iliyo hai, njia isiyopoteza, njia isiyokuwa na hasara, njia isiyokuwa na uharibifu. Ponya nafsi ya huyu mtu ye Bwana ambaye sasa anatangatanga, hajui afanye nini. Naomba ponya Bwana, mrejeze tena kwenye njia ya kwako, njia yenye msaada, njia yenye uzima, njia yenye nuru isiyo na giza. E Bwana, naomba Jehova ukaruhusu sasa, ukaruhusu sasa, na malaika wako wakamlinde huyu kijana, wakamlinde huyu mtu, wakamlinde huyu baba, wakamlinde huyu mwanaume anayesikiliza saa hii na yule mwanamke pia Bwana. Oh, damu ya Yesu ikaponya wale watoto, damu yako iliyotuanzishia njia mpya, damu yako iliyotuanzishia njia mpya, njia ya uzima, njia ya kweli, njia ya baraka, njia yenye kupata utajiri wa kweli, njia yenye kupata amani ya kweli, njia ya Bwana. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye malango yetu, damu ya Yesu kwenye kanisa, damu ya Yesu kwenye taifa letu Tanzania, Afrika, damu ya Yesu, njia ya amani, njia ya baraka, njia ya mafanikio, njia ya uchaguzi ikawe njia ya amani, njia ya kweli na haki. Baba, tuepushe na umwagikaji damu, tuepushe na vurugu na uharibifu. Ilinde Tanzania ibaki salama Bwana. Linda kanisa lako, maaskofu na wachungaji, wainjilisti na parish weka, walimu, mitume na manabii, ponya nafsi zao, tupe kuwa na njia ya Bwana katika kuhubiri, katika kufundisha, katika huduma, katika mambo yote. Ee Mfalme, iangalie Tanzania, angalia na watumishi wa Mungu ndani ya taifa la Tanzania, angalia na watumishi wa serikali ndani ya taifa la Tanzania, angalia na familia zetu Baba, tusaidie na njia itakayotuponya kutoka mauti, kutoka vurugu, kutoka uharibifu, kutoka kwenye umasikini, kutoka kwenye giza, na tuwe katika nuru. Jehova Bwana, tusaidie kwa neema yako na fadhili zako, Mungu mwenye uweza wote na nguvu zote, rehema zako ziwe pamoja nasi Bwana. Wakakukabidhi njia wale wanasiasa, watumishi wa Mungu, watakatifu wa Bwana, wakaendelea kukukabidhi wewe mambo yote, tukukabidhi wewe mambo yote. Sauti yako Roho Mtakatifu ikaseme na kila mmoja mmoja, ikaseme na kila mmoja mmoja, ili tupate kuelekea njia yako, ili tupate kusimama na kukusudia mapenzi yako na kutamani kuiona hiyo njia. Tutembee njiani mwako, twende katika uwepo wako siku kwa siku. Ya Bwana, ponya huyo mama, ponya huyo kijana, ponya huyo dada, ponya Bwana, msaidie, mvute tena, mrudishe, mrudishe kwenye njia yako Bwana, mrudishe, mrudishe kwenye njia yako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mpe kuona e Bwana, mpe kufahamu e Bwana, mpe kujua, mpe kuelewa Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila cha giza na amuru kiharibike, kipotelee mbali, kisambaratishwe sasa kwa damu ya mwana kondoo. Damu yako ikanene mema. Saidie, msikie Bwana anapoendelea kuomba, anapokutolea na sadaka, anaposikiliza neno lako. Endelea kufanya Bwana sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, tunakuwa salama, tumeokolewa. Mungu wa wokovu wetu, Mungu wa rehema na neema, utupae njia, utupae njia. Asante Jehova, asante Yesu wa Nazareti uliye hai. Oh, usitupungukie, usituache. Tazama kwa huruma na neema Bwana. Watoto wengi wamepotezwa, wameingizwa njia za giza na uovu na uchafu. Yesu, njia yako kwa damu yako naomba ikawavute watoto walio wadogo, wa kiume na wa kike. Yesu, tuhurumie, tusaidie, tuhurumie, tusaidie, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Oh, pendwa msikilizaji, naomba kwa ajili ya sadaka yako. Andaa sadaka yako, kuwa tayari kumtolea Mungu sadaka kwa ibada hii. Nami naiombea. Bwana, bariki sadaka ambazo watu wako wanaachilia. Bariki sadaka, bariki hata wengine ambao wameshaachilia sadaka zao, ambazo tumeenda kuhubiri Injili katika vijiji na miji. Oh Mungu saidia, bariki sadaka yake, neemesha Bwana, mfuko wake ukaongezeke katika jina la Yesu. Neema yako isimpungukie, bali muongezeke na kumzidisha na kumzidisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Fadhili zako zikawe pamoja na watu wako kwa utukufu wa jina lako. Amina. Nikupe na namba ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya hiyo sadaka. Namba ni 0787 62 75 91. Namba ya Airtel ni 0787 62 75 91. Namba ya Voda ni 0762 282 439. Hiyo ni ya Vodacom. Barikiwa sana. Karibu tena na tena, endelea kuwa nasi katika huduma hii kwenye YouTube channel hii. Mungu aendelee kutunza. Kumbuka kusubscribe, share, kulike kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu, na ubarikiwe sana. Amen.